Kwa majina ni Pastor Godwin. Namshukuru Yesu kwa nafasi njema ambayo ametujalia. Nakaribisha sana, ujisikie ukiwa huru, ujisikie sana ukiwa mwepesi kusikia kila ambacho Mungu wetu Yesu Kristo amekusudia kwamba tukaweza kujifunza leo. Na kujitambulisha tu kidogo kwamba tunao huduma hapa Kawangware. Tuko sehemu za tuko Kenya, tuko Nairobi Kenya, na tuko sehemu za Kawangware, katikati ya 56 na Muslim. Kuna mali hapo panaitwa Matiapa hapo kwa mti kubwa ama Mkumo Tree. Ukifika pale Mkumo Tree ukapiga simu tutawasiliana, alafu tutaweza kukuchukua ili kwamba kuja tushiriki pamoja katika huduma ya hii ya neema na kweli, kujifunza Kristo. Na tunakaribisha sana wewe mtu wa Kangemi, tunakaribisha sana mtu wa Kawangware, mtu wa Makongeni, kule Satellite, kule Uthiru, kule Kinoo. Karibu sana tuweze kushiriki maneno ya uzima, maneno ya kweli ya Kristo. Utafunguka kabisa na utakuwa huru katika Kristo Yesu. Na ibada zetu ziko siku ya Tuesday, siko kuanzia saa 10:30. Kuna ibada siku ya Thursday kuanzia saa 10:30 kuendelea kufika pale saa 12:30. Na siku ya Jumamosi pia tuko kwa ajili ya mipangilio kwa ajili ya ibada zetu siku ya Jumapili. So siku ya Jumapili tunaanza mapema saa 2:30, njoo ili tuende tufanye pamoja ibada, tuweze kubarikiwa pamoja. Tunakaribisha sana, tunakupenda. Yesu ni mwaminifu, anakupenda sana. So jisikie ukiwa huru kuweza kushiriki pamoja nasi. Tunalifunua tu neno la Kristo, tunafunua haya maneno ya uzima. Tunatangaza neema katika maisha ya watu, tunaifunua neema ili iweze kuonekana katika maisha ya watu, na utasiti kubarikiwa sana. So ukija Kawangware na upike hii namba tu, pika 207, pika 0726 967174, 0726 967174. Nitaichukua. Utawasiliana na mimi mtumishi Godwin, alafu utachukuliwa ili uje tushiriki pamoja. Tunakukaribisha sana katika pendo la Kristo. Tunawapenda watu. So nataka tufanye fundisho hapa ambalo linaenda kukufungua pakubwa, unaenda kuona mwanga, unaenda kuona kitu kikubwa sana katika maisha yako ambacho huenda haujakiona kwa muda mrefu ama tangu uweze kuokoka. Utakiona katika haya maandiko ambayo tunaenda kujifunza leo. Na nataka tu tujifunze mambo tu ya uzima, tujifunze mambo ya wokovu. Na kabla sijaanza, nataka nianze na Yohana 1:29. Kitabu cha Yohana 1:29 kinasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana Mbatizaji akiwa katika huduma. Maandiko yanasema kwamba alimuona Yesu, alimuona siku ya pili yake, alimuona Yesu anakuja kwake, akasema tazama. Maanake kulikuweko na Wayahudi, kulikuweko na Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza Yohana, waliokuwa wanabatizwa wakati ule. Walikuwa wanamtafuta Yohana katika jangwa ili wapate kubatizwa kule Yordani. Ilikuwa kule Yordani, Yohana alikuwa kule Yordani, mto Yordani, akamuona Yesu anakuja kwake. So Yohana anasema tazama mwana kondoo aichukuae, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu. Kuna mahali pengine katika Wakorintho maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili kwamba siwahesabia makosa. Manake Yesu ameichukua dhambi ya ulimwengu. Na tupate kujua kwamba Yesu amechukua dhambi ya ulimwengu katika imani. Ni katika imani, ameichukua katika mwili wake. Maanake dhambi ya mwanadamu, inapozungumzia ulimwengu maanake ni wanadamu. So dhambi ya wanadamu imechukuliwa katika mwili wa Kristo katika imani. Imehukumiwa katika mwili wa Kristo. Ni mambo ya imani. So si kwamba hakuna dhambi ulimwenguni. Dhambi hii unapoamini kwamba Yesu aliichukua dhambi ya ulimwengu, Inakuwa imeondoka kwako. Usipoamini unakuwa wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya kutokuamini. Maanake dhambi hapa ni kutokuamini. Unapokosa kuamini kwamba Yesu aliichukua dhambi yangu, dhambi yako ama dhambi ya wanadamu, inakuwa kwamba wewe bado ni mwenye dhambi. So ni suala la imani, si suala la matendo. Maana watu wanatubu kwa matendo, wanaacha vitu kwa matendo, wanafanya juhudi, wanaacha vitu, wanasema nijiepushe na hii, nifanye hivi ndio niwe nimeokoka. Kuna mtu anaitwa Kornelio, matendo yalikuwa mema lakini hakuwa na wokovu. Dhambi yake haikuwa imeondoka mpaka ile siku alipohubiriwa Kristo, alipohubiriwa kuhusu kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, ndio akapata ondoleo la dhambi. Sasa maanake pasipo kuamini katika mateso ya Kristo, maanake kufa, kuzikwa na kufufuka kwake Kristo, bado unakuwa ni mwenye dhambi. So unahitaji kuamini katika kitendo cha kufa kwa Kristo, kuzikwa na kufufuka kwake, alafu unapata ondoleo la dhambi. Sasa nataka tuweze kuangalia kidogo, je, Yesu alichukua dhambi so iwe nini? So tunapoamini kwamba, so mimi dhambi yangu inachukuliwaje? Ama dhambi yangu ilichukuliwaje? Dhambi ya mwanadamu imechukuliwaje? Tuende katika Luka, kitabu cha Luka, Luka 24 47. Luke chapter 24 47. Luke chapter 24 24:47 inasema nini? Nataka tuone dhambi inachukuliwaje katika maisha ya watu. Maandiko yanaposema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maanake ulimwengu ni wanadamu, si miti, si ng'ombe, si wanyama yani. Ni wanadamu, ulimwengu wa wanadamu. Maanake dhambi hii ndio iwe ndio ndani mwako dhambi, yani ndio dhambi iondolewe kwako. Wapaswa kufanya nini? Maana Yesu alichukua dhambi ya wanadamu. So ndio hiyo dhambi iondoke kwako, unapaswa kufanya nini? Luke chapter 24:47 inasema hivi, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Mataifa wote wanahubiriwa kwa jina lake, kwa jina lake, jina la Yesu Kristo, habari ya toba. Toba hapa ni patiliko la fikra, unapatili mtizamo, ni patiliko la fikra, unafanywa upya, unafikiri. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri basi utatenda sawa, utapata matokeo mema. So watu wanafikiri vibaya, ndio sababu wanaamini vibaya. Ukiamini vizuri ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukifikiri vibaya utaamini vibaya. So maanake toba hapa ni badiliko la fikra. Unabatilika katika fikra zako, unabatilika katika ufahamu. Ufahamu wako unafanya upya. Haleluya. So maandiko inasema nini? Mataifa yote wanahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Maanake tunahubiri kuhusu toba, tunahubiri kuhusu kupatili ufahamu, kupatilika ufahamu, kupatili namna unavyofikiri. Tunahubiria watu kuhusu ondoleo la dhambi, ya kwamba tazama mwana kondoo aliichukua dhambi ya ulimwengu. Hatuhubirii watu na kuambia kwamba hao ni wenye dhambi. Hatuhubirii watu na kuambia ukifanya hii na hii ni dhambi. Hapana, tunahubiria watu kwamba Mungu katika mwili aliichukua dhambi ya ulimwengu, alichukua dhambi ya wanadamu. Akiamini kwake inakuwa imechukuliwa, inakuwa imeondoka. So tunahubiri kwamba Kristo katika mwili wake alihukumu dhambi, aliichukua dhambi katika mwili wake. So hatuendi kuambia watu kwamba hao ni wenye dhambi. Hatuendi kuambia kwamba ukifanya hivi ni dhambi, wacha hii, wacha hii. Hicho si kile tulitumwa. Tumetumwa kuhubiri kuhusu ondoleo, ya kwamba dhambi iliondolewa. So ukiamini inakuwa imeondoka kwako, usipoamini inakuwa bado iko kwako. Ni suala la kuamini, sio suala la matendo. So anasema kuanzia tangu Yerusalemu. So ukiamini ndio unapata ondoleo. Unapoamini ndio unapata ondoleo la dhambi yako. Wow, nashukuru Yesu kwa ajili ya hiyo. Mathayo 26:28. Matthew chapter 26. Matthew 26:28. Matthew 26:28 inasema nini? Inasema hivi. Nitasoma nasoma katika tafsiri ya US, katika Swahili Union Version. Inasema nini? Inasema hivi, Matthew 26:28. Kwa maana hii ndiyo Anasema Yesu anazungumza hapa, anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kumbe damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya kuondoa dhambi. Damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tuende katika Acts, Matendo ya Mitume 2:20 na 38, Matendo ya Mitume 2:38, Acts chapter 2:38 inasema nini? Inasema Petero akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petero anaposema tubuni, maanake patilisheni namna mnavyofikiri. Patilisheni namna mnavyofikiri. Maanake Yesu yule mliyemsulubisha, mkisema ni muuaji, mkisema kwamba hastahili, anakufuru, huyo Yesu Kristo ndiye Mungu amemfanya kuwa mfalme, amemfanya kuwa Bwana na Mwokozi. Patilisheni namna mnamfikiri vibaya, patilisheni namna mnavyofikiri, muweze kuelewa kwamba huyo Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake, kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Kumbe unapopatili namna unavyofikiri utaamini vizuri. Unapopatili namna ya kufikiri unaanza kuamini vizuri. Unapoamini vizuri, unapoamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, manake naamini katika kuteswa kwake, katika kifo chake, kufa kwake, kuzikwa na kufufuka, napata ondoleo la dhambi. Nanyi mnapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anapatikana katika kuamini, si kwa kuwekelewa mikono. Ni unapoamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unapata kipawa, unapata Roho. Kipawa maanake ni zawadi. Roho Mtakatifu unapata, unapokea kama zawadi. Roho Mtakatifu ni zawadi, si jambo la kuombea, ni zawadi katika imani. Unapoamini Yesu unapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 10:43. John, Acts chapter 10:43. 10:43 nasema nini? Nasema hivi. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Manabii wameshuhudia. Manabii akina Musa, akina Tauti, wameshuhudia, akina Habakuki, hao manabii wameshuhudia kuhusu kuja kwa Kristo, katika kusaliwa kwa Kristo, incarnation, Mungu katika mwili. Manabii wameshuhudia kwamba amwaminie. Ameshuhudia nini? Huyo manabii wote umshuhudia. Manabii waliandika juu ya Kristo, waliandika juu ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka. So amaminie katika jina lake, kila amwaminie atapata ondoleo. So dhambi yetu ama dhambi ya mwanadamu inapata kuondolewa katika imani. Anapoamini anapata ondoleo la dhambi yake. Haleluya. So ni kwa imani, si suala la kuomba, si suala la maombi, ni kwa imani mwanadamu anapata ondoleo la dhambi, ni kwa imani. So dhambi imeondolewa kwa imani, si suala la kuambiwa fanya ukiri, si suala la kukiri, si suala la kufanya ukiri wa dhambi na kujitunisha na kusema mimi ni mwenye dhambi sistahili. Dhambi yako haiondolewi hivyo. Dhambi inaondolewa kwa kuamini katika kufa kwa Kristo, kuzikwa na kufufuka. Unapata ondoleo la dhambi, unakuwa wewe ni mwenye haki. Katika hicho kitendo cha kuamini unafanyika mwenye haki. So haki yako unaipata kwa imani. Maandiko yanasema hakuna mwenye mwili atakayepata haki katika njia ya matendo ya sheria. Maanake kwa hali ya kuenenda katika mwili, kusema kwamba ninaacha hii, kusema ninatubu, naomba rehema, naomba msamaha wa dhambi zangu, si kwa kuomba, ni kwa njia ya imani. Unaamini katika matukio matatu, katika kufa, katika kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, unapata kusaliwa, unakuwa mwana wa Mungu. Haleluya. Nafikiria hapo iko clear. So tunapoingia katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1, tutaenda mpaka 10. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1, 1, 1, 1 hadi 10. First John chapter 1 from 1 mpaka 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 kuanzia 1 hadi 10. Tunaenda kuchambua, tunaenda kufanya uchambuzi wa waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 hadi 10. Sasa utanielewa. Maanake maandiko yanasema kwa watu wote Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Maanake Yohana amezungumza kwa waamini na akazungumza kwa wasioamini. Amezungumza kwa watu wote wanaoamini na wasioamini. So story ambayo tunaenda kujifunza, naenda kufunua mambo makubwa mno. Unaenda kuona sura mbili ya watu hapa. Maana watu wengi wanaposoma hapa wanaona sura moja. Tunafaa tuone sura mbili. Anasema kwa watu wote, maanake kwa wanaoamini na kwa wasioamini, kwa kile ambacho tunaenda kujifundisha. Sasa uwe makini sana ninapoanza. Yohana anasema naanza First John chapter 1:1, lile lililokuwako tangu mwanzo, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu. Maanake anazungumza Yesu hapa, anazungumza kuhusu Yesu katika mwili, Mungu katika incarnation. Katika incarnation maanake Mungu kufanyika mwili, Mungu kufanyika mwili. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo. Ukisoma John chapter 1:1 inazungumza kuhusu neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Unaona? Sasa anazungumza katika John chapter 1. Anapozungumza anaanza hiyo story yake, ameanza na pale John chapter 1:1. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo ambalo ni neno. Neno huyo alifanyika mwili. So anasema tulilolisikia, tuliloliona, maanake tuliloliona, maanake huyo neno alifanyika mwili. John chapter 1:14 anasema kwa macho yetu tuliona, kwa macho yetu, tulilolitazama, waliliona katika macho wakalitazama, na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Yesu ni neno la uzima. Uwi, wonderful. Yohana, wonderful. Mzee Yohana anaandika mambo makuu. Anasema kwamba ni neno la uzima. Yesu ni neno la uzima. Hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ndiye Mungu. Haleluya. Huyo neno ndiyo uzima. Maanake kwa huyo neno ndio watu wanapata uzima, na huo uzima ni nuru ya wanadamu. Haleluya. Maanake neno ni uzima. Ukiamini Kristo na neno, ukiamini neno umeamini Kristo, ukiamini Kristo umeamini neno, unakuwa una uzima. Unapopata uzima, maanake wewe ni nuru, unakuwa mwana wa nuru. Unapoamini Yesu anasema iaminini nuru matamu ingalipo, iaminini hiyo nuru. Alafu anakuja mahali pengine anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Alafu anakuja katika Mathayo 5 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maanake tunapoamini Yesu Kristo tunafanyika nuru ya ulimwengu. Haleluya. Wonderful, wonderful. Neno ni damu. Neno ni damu. Yaani tumefanyika wana, tumefanyika nuru. Mwamini amefanyika nuru. Mwamini amepata ondoleo la dhambi. Dhambi inaondolewa kwa njia ya imani. Maanake mwamini mtu yote anayemwamini Kristo ameondolewa dhambi. Amefanyika kiumbe kipya, amesaliwa upya, amesaliwa katika mauti ya Kristo. Yeye ni kiumbe kipya. Yeye ni nuru. Wow. Anasemaje? Namba verse 2. Na uzima huo, maanake hili neno ni uzima. Alafu anasema uzima huo ulidhihirika, huo uzima umedhihirika, nasi tumeuona. Maanake Yesu ni uzima, Yesu ni neno na neno ni uzima. Yesu ni uzima, neno ni uzima na neno ni Kristo. Anasema waliuona huo uzima, nasi tumeuona, tena twashuhudia. Wanashuhudia ule uzima, wanashuhudia ile nuru. Alafu anasemaje? Na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele. Wanawahubiri, wanahubiri. Nataka uelewe First John chapter 1 from verse 1 mpaka 10. Mzee Yohana anazungumzia watu wawili. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini na kuna wale ambao walikuwa wanaamini. So unataka usikie hii habari, anafunua kwa sababu kulikuweko na watu katika kanisa waliokuwa wanapinga neno, waliokuwa wanapinga Mungu katika incarnation, walikuwa wanapinga Mungu katika mwili, walikuwa wanapinga kwamba Yesu siye Kristo, walikuwa miongoni mwa kanisa. Ndio sababu Mzee Yohana ameanza na kumfunua na kufunua kwamba tuliona sisi, tulikuweko kabisa Yesu kabisa, tulimuona Mungu katika mwili, tuliona incarnation, Mungu katika incarnation, kufanyika mwili, tulimuona. Anasema hilo tuliloliona Anasemaje? Anasema na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba. Uzima huu ulikuwa kwa Baba, neno hili lilikuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Sorry. Yesu ni uzima, alikuwa kwa Baba. Anasema nimetoka kwa Baba na ninaenda kwa Baba. Alafu anasema maanake Yohana anafunua kwamba tuliona, tulilishika hili neno, nashuhudia nilichokiona kwa macho, ni ushuhuda wa macho kabisa. Anasema hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Anasema hilo tulilolisikia, anasema hilo tuliloliona, hilo tuliloliona na kulisikia, tuliliona tukalisikia, tulisikia habari zake. Anasema tunawahubiri ninyi, tunawahubiri, maanake ndani mwenu mna upishi, ndani mwenu kuna wale ambao hawajaamini. Yaani licha kuwa kuna wale ambao wanaamini, na ndani mwao kulikuwa na wengine hawaamini Mungu katika incarnation, hawaamini Mungu katika mwili, hawaamini kwamba Mungu alifanyika mwili akasaliwa kama mwanadamu ili amkomboe mwanadamu. Hawakuwa wanaamini, walikuwa wanaona hilo haliwezi fanyika, walikuwa wanaona kwamba ni jambo ngumu mno. Anasema ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Anasema yani wapate kuamini, wale ambao waamini wapate kuamini ili wapate kushirikiana na waamini. Anasema na ushirika wetu ni pamoja na Baba. Yesu anasema katika John chapter 14:23 ya kwamba John chapter 14:23. Ngoja nisome kidogo hapo, nisinukuu mambo yangu, ninukuu mambo ya Yesu mwenyewe. Ninukuu mambo ya Mzee Yohana. Anasema John chapter 14:23, anasema 23, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Anazungumzia ushirika wa mwanadamu na Baba, ushirika wa mwanadamu na Mungu. So anasema kwamba na ushirika wetu na Baba, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Manake tuko kitu kimoja, tuna share roho moja, tuna share roho ya muamini ndiyo roho ya Kristo na ndiyo roho ya Baba. Tuna share roho moja, Baba na mwana na muamini. Tunafanyika kuwa kitu kimoja, tunafanyika hekalu, tunafanyika nyumba ya Mungu. Mungu anaishi kwetu milele, haondoki, yuko nasi hata milele. Anasema verse 4. So anaposema hivi, hilo tuliloliona na kulisikia, maanake anafunua ili wapate kuamini, waone ushuhuda huo, nanyi ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Maanake mtu anapoamini anashirikiana nasi kwa kuhubiri habari njema ya wokovu huu mkuu tulioupata. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wetu, mwana wake Yesu Kristo. Anataka washirikiana katika roho moja, washirikiana katika wokovu, washirikiana katika ushirika mmoja. Verse 4 anasema na haya twayaandika, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Haya twayaandika, na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake. Anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, na kwamba ya kwamba Mungu ni nuru. Ya kwamba Mungu ni nuru. Maanake anafunua. Nataka nilete historia kidogo kabla sijaendelea na number 5. Manake anasema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwamba kwake na kuihubiri kwenu, na ya kwamba Mungu ni nuru wala kisa lolote hamuna ndani yake. Anasema Mungu ni nuru. Yaani kama wewe ni muamini, kama unamwamini Yesu Kristo, basi wewe unaenenda katika, kama umemwamini Yesu unaenenda katika nuru, unakuwa ni nuru. Na kama umwamini Yesu Kristo unakuwa ni kiza, unaenenda katika kiza. Kiza na nuru hasifanyi nini? Hasichanganyikani. Hauwezi kuwa na uhusiano na Yesu Kristo hapa duniani ama katika ulimwengu ujao wakati umwamini. Uhusiano wako na Yesu Kristo ni kwa njia ya imani.
Unapoamini unakuwa ni nuru. Nuru na kisa haziwezi zikaenda pamoja. Huwezi ukasema kwamba ninamwamini Yesu wakati ambapo hujamwamini, wakati ambapo bado unampinga ndani ya moyo wako. Maanake unakiri kwa kinywa, lakini katika moyo uko mbali, moyo hauna imani kwa Kristo, moyo hujakubaliana na matukio matatu: kufa kwa Kristo na kusikwa na kufufuka kwake. Kama uamini hivyo basi wewe uko gizani, wewe ni ile kisa lenyewe. Hivyo ndivyo Paulo ameandikia Waefeso kwamba hapo awali, hapo zamani mlikuwa kisa. Haleluya. So Yohana anazungumza na watu waliokuwa wanaitwa Gnostic. Yohana anazungumza na watu katika hili kanisa. Kuna watu katika hili kanisa, kuna watu walikuwa katika kikundi cha waamini. Kuna watu walikuwa katika kikundi cha waamini wanaitwa Gnostic, wanaitwa Gnostic. Hao watu walikuwa wanaitwa Gnostic, walikuwa wakipinga kuwa Yesu hakuja katika mwili, na pia hao hawana dhambi. Hao watu ambao walikuwa wanaitwa Gnostic walikuwa wanapinga kwamba Yesu siye Kristo, Mungu hakuja katika mwili, na wakawa wanapinga kwamba hao hawana dhambi. Usikie hiyo historia, na kuletea historia kidogo ndio unielewe, ndio unifahamu. Paulo anazungumza nao hao watu waliokuwa wanaitwa Gnostic, ambao walikuwa wanapinga Mungu katika mwili, walikuwa wanapinga Kristo hakuja katika mwili, walikuwa wanapinga Yesu siye Kristo. Maanake walikuwa wanasema kwamba hao hawana dhambi. Tutaona hapo mbele vile Paulo anawaambia, walikuwa wanasema hawana dhambi. Maanake unafaa unielewe vizuri kwamba kama hauchaamini Mungu katika mwili, kama uamini kwamba Mungu alikuja katika mwili, inamaanisha wewe ungalipo katika dhambi. Kama uamini katika kufa kwa Kristo, kusikwa na kufufuka kwake, wewe ungalimo katika dhambi. Paulo anaambia Wakorintho kwamba kama Mungu hakufufuka, maana kulikuwa na hao watu walikuwa wanapinga ufufuo wa wafu. Walikuwa na nini? Walikuwa wanapinga ufufuo wa kiama, inaitwa nini? Ufufuo wa kiama, sijui kitu kama kiama, ufufuo wa kiama. Yaani ufufuo wa wafu. Walikuwa wanapinga mambo ya ufufuo wa wafu. Paulo anasema kwamba kama Kristo hakufufuka basi imani yetu ni bure na tungalimo katika dhambi. Anasema kama Kristo hakufufuka basi kuhubiri kwetu ni bure. Sasa watu walikuwa wanapinga, lakini wanapinga Mungu katika mwili, wanapinga unajua kama unakataa kwamba Yesu si Kristo, kama unakataa Kristo hakuja katika mwili, kama unapinga kwamba Mungu hakuja katika mwili, maana hakufanyika mwili, inamaanisha kwamba wewe ni ungali katika dhambi. Lakini hawa watu wanapinga hivyo, alafu huku wanasema sisi hatuna dhambi. Maajabu. Kama uamini katika kufufuka kwa Kristo, wewe ungali katika dhambi yako, ungali katika dhambi. Sasa Paulo alikuwa anazungumza nao watu. Alikuwa anazungumza nao. Sasa Paulo anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Anaposema Mungu ni nuru, maanake wala kisa lolote hamuna ndani yake. Maanake nyinyi mnasema Mungu hakufanyika mwili, na huku mnasema hamuna dhambi. So mnataka kusema nyinyi ni nuru wakati ambapo mnapinga kufa kwake na kusikwa na kufufuka kwake. Haiwezekani. Huwezi sema wewe hauna kisa wakati uamini katika Kristo. Watu wanaamini katika matendo yao, amini katika Kristo. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, maanake hao watu walikuwa wamejiunga katika kikundi cha waamini, wanachifanya wanashirikiana na waamini, lakini hawaamini Mungu katika incarnation, wanapinga. So tukisema ya kwamba twashirikiana naye, maanake walikuwa wanashirikiana, wanasema, wanatangaza hizi habari za Mungu, lakini wanapinga Mungu katika mwili. Wanapinga lakini wanashirikiana katika kueneza Injili. Paulo anawaambia kwamba tukisema ya kwamba tunashirikiana naye tena tukienenda gizani, maanake wanasema wanashirikiana naye lakini wanaenenda gizani kwa jinsi ipi? Kwa jinsi ya kutokuamini. Maanake mtu yote asiyeamini Kristo katika mwili yuko gizani. Au wanasema kwamba wanaamini Kristo lakini hawachaamini katika kufa na kusikwa na kufufuka kwake, maanake wanaenenda gizani. Anasemaje? Anasema tukisema ya kwamba twashirikiana naye Tena tuenenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Maanake kama uamini katika kufa kwa Kristo, uamini katika kufa na kusikwa na kufuka kwake, wewe ni mwongo. Kama uamini, maana kuna watu kabisa wanapinga kwamba Mungu hakufanyika mwili. Wanasema tu Mungu ni roho, wanakuamilia Mungu ni roho, Mungu hana dhambi, Mungu ni roho. So wanaposema Mungu ni roho, maanake wanasema mtu ni roho. Maanake mtu si mwili, mtu ni roho. Alafu wanamaanisha kwamba mtu unafaa ujue kwamba mwanadamu ni roho yenye nafsi kao katika mwili. Wewe si tu roho pekee, uko katika mwili huu wa damu na nyama. Unakamilishwa katika mwili huu wa damu na nyama mpaka wakati mwili huu utaondoka, ndio utabaki roho. So Mungu alikuja katika mwili, akawa roho na mwili. Incarnation. Yesu alijazwa tu Roho Mtakatifu, alikuwa na roho, alipakwa mafuta kama sisi. Lakini leo hatumtangazi Yesu katika mwili, tunamtangaza Yesu mfufuka, Yesu aliyefufuka katika wafu, ambaye sasa ana uwezo wa kutoa uzima, ambaye sasa ana uwezo wa kuokoa, ambaye sasa ana uwezo, ameleta wana wengi. Wow. So anasema ukisema, unapopinga Mungu katika mwili, maanake alafu unasema kwamba watu waokoke, unasema hatuna dhambi, dhambi haiondolewi katika njia kwamba dhambi yetu imeondolewa. Mungu amechukua dhambi yetu katika mwanawe kwa njia ya mwili, kwa njia ya mwili amechukua katika mwili wake. Tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu katika mwili wake. So unapopinga Mungu hakuja katika mwili, unapopinga kwamba Mungu hakuja katika mwili, hakufanyika mwili, maanake ungali katika dhambi, ungali katika kisa. Haleluya. Ndio sababu Msa Yohana anawaambia haya. So Yohana alikuwa anazungumza na hawa watu waliokuwa wanaitwa Gnostic. Walikuwa wanapinga kwamba Yesu hakuja katika mwili. Maana yake hawakuwa wanakubaliana na damu ya Yesu Kristo. Hawakuwa wanakubaliana. Maana kama unakataa kwamba Yesu, kama unakataa Kristo hakuja katika mwili, kama unakataa Kristo, Yesu si mwana wa Mungu, Kristo si mwana wa Mungu aliye hai, inamaanisha unakataa damu yake. Hawakuwa wanakubaliana na damu ya Yesu Kristo. So tunapokuwa katika fellowship, damu ya Kristo, damu ya Yesu tusafisha masaa 24. Tumesafishwa kutokana na imani yetu ndani ya Kristo. Lakini hao walikuwa wanakataa wokovu katika imani. Walikuwa wanakubaliana tu kwamba hao hawana dhambi, maanake Mungu ni roho. Mungu ni roho tu. So anasema number 7, verse 7, bali tukienenda nuruni. Sasa hapa anazungumza na wale ambao hapa ni muamini. Muamini anaenenda katika nuru. Unapoamini unakuwa nuru, unafanyika nuru, unafanyika mwana wa nuru. So unakuwa unaenenda katika nuru. So anasema kwamba bali so number 6, hapa number 6 anasema tukisema ya kwamba tuashirikiana naye tena tukienenda gizani, tuasema uongo, hatuifanyi iliyo kweli. Maana anazungumza na wale Gnostic. Tukicha number 7 amepatilisha Luka anazungumza na waamini katika kundi lile lile. Bali tukikaa, anasema bali tukienenda nuruni, maanake muamini anaenenda katika nuru. Mtu yote ambaye ameamini anaenenda katika nuru, haijalishi matendo. Kuenenda kwa kupokea nuru hii haupokei kwa njia ya matendo, umeipokea kwa njia ya imani. So anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Mungu yuko katika nuru, hakuna kisa ndani mwake, yeye ni nuru. Twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Maanake unapoamini katika nuru, unapoamini Kristo, dhambi yako inaondolewa. Huu kusafishwa ni ondoleo. Anapozungumza damu yake hutusafisha dhambi zetu zote. Anaposema hivi mwana wake, anasema hivi damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Kutusafisha manake tunasafishwa kabisa. Dhambi yetu inafutwa kabisa na kumbukumbu zake na hatia zake. Dhambi inakuwa imeondolewa mpaka na hukumu zake. Dhambi inaondolewa na hukumu zake. Paulo anasema na Warumi 8:1 kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Dhambi nini, sheria ya roho wa uzima imetuweka huru mbali na sheria dhambi na mauti.
Unaona? So anasema tukisema kwamba anasema hiyo namba 8 ya kwamba dhambi, maanake dhambi katika imani tumesafishwa kwa njia ya imani. Acha nirudie 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Dhambi yote. Maanake dhambi yote tumepata ondoleo la dhambi kwa njia ya imani. Wacha ni confirm, tumesafishwa kupitia imani. Tunasafishwa, hatusafishwi kwa kutubu kwa maneno. Hatusafishwi, hatusafishwi dhambi yetu ama hatuondolewi dhambi kwa njia ya kufanya ukiri ya dhambi, hatisifai, hatisistahili, si kwa njia ya kuomba rehema, si njia ya kujitunisha mbele zake, ni njia ya imani. Unaamini katika kasi timilifu ya Mungu katika Kristo. Matendo ya Mitume 15:9, Acts chapter 15:9 inasema wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Maanake tunasafishwa kwa imani. Mioyo yetu imesafishwa kwa imani. Tumepokea moyo mpya, tumepokea asili mpya kwa imani, si kwa matendo. Watu wanapikana na matendo, wanahukumiana, ukikosea unaambiwa unaenda jehanamu, unatishiwa, wacha hii, wacha haya matendo maovu, usipoacha unaenda jehanamu, unapotea, utateseka, utakufa milele kwa sababu ya matendo. Sisi hatuhubiri matendo. Matendo na patiliko la tabia linakuja baada ya wewe kuwa umeamini. Alafu unapoendelea kufundishwa, tabia inapatilika moja kwa moja. Unapoendelea kufundishwa, hivyo ndivyo tabia zinapatilika. Hivyo ndivyo naanza kuenenda katika mwenendo unaofanania asili yako. Haleluya. Woo. So Matendo ya Mitume 15:9 inasema kwamba wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Tumesafishwa kwa imani. Vipi? Kwa kuamini katika kasi timilifu, kwa kuamini katika matukio matatu: kufa kwa Kristo, kusikwa kwake na kufufuka kwake, tumesafishwa. Haleluya. Matendo ya Mitume 26:18. Matendo ya Mitume 26:18 inasema nini? Inasema awafumbue macho yao na kuwakeusa waiache kisa na kuielekea nuru. Maanake topa ni kufanya nini? Ni kukeusa. Topa ni kupatili katika namna unavyofikiri. Unapatilishwa ufahamu wako. Unafikiri sawasawa na vile Kristo anavyofikiri. Manake wakeuswe, waiache kisa na kuielekea nuru, wasiache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Wapate msamaha. Msamaha hapa ni ondoleo. Wanapata msamaha wa milele, wanakuwa wamesamehewa milele. Wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani. Tunatakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Tunatakaswa kwa imani iliyo kwa Kristo. Maanake tunapoamini Kristo kwamba alikufa, alichukua dhambi katika mwili. Unapoamini alikufa, maanake alichukua dhambi katika mwili, akasikwa, siku ya tatu akafufuka. So kwa njia hiyo, kwa kufufuka kwake nimehesabiwa haki. Maanake kwa kuteseka kwa Kristo, katika mateso yake, katika kufa kwake msalabani, ni damu yake ilimwagika, nikapata ondoleo la dhambi. Katika kusikwa kwake na kufufuka kwake mimi nimehesabiwa haki, nimefanyika mwana. So nimetakaswa kwa imani iliyo katika Kristo, nimetakaswa milele, nimekombolewa milele. Ukombozi ndio msamaha wa dhambi. Soma vizuri maandiko, inasema tumepata ukombozi wa milele. Anasema mmepata ukombozi ndio masamaha ya dhambi. Hatuendi kuombea watu ukombozi. Hatufanyi ukombozi kwa njia ya maombi. Tunafanya ukombozi kwa njia ya imani, kwa njia ya kuamini. Tunapata ukombozi. Ukombozi huo ndio msamaha. Ukombozi huo ndio ondoleo la dhambi. Ukombozi huo maanake ulikombolewa kutoka katika dhambi. Anasema katika kitabu cha Mark cha Mathayo 1, anasema kwamba anasema Yesu Kristo, Yesu ndiye Kristo ambaye anatuondoa katika dhambi, anatukomboa Kutoka katika dhambi, tumekombolewa kutoka katika dhambi, tumekombolewa kutoka katika dhambi. Asili ya Adamu, asili ya yani utu wa kale, utu wa kale ulikuwa ndio dhambi. So tuliotolewa katika utu wa kale, katika tulipomwamini tuliondolewa katika utu wa kale, tukapewa utu mpya, tukapewa asili mpya, asili ya Mungu. Kama alivyo ndivyo tulivyo sisi. So amesema clearly kwamba tumepata hapa clearly kwamba na urithi, anasema kwamba na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwa mimi. Tulitakaswa kwa njia ya imani. So tuko ndani ya Yesu Kristo ambaye ni nuru. Tuko ndani ya Yesu Kristo ambaye ni nuru. So hapa namba 7 inasema bali tukienenda nuruni twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. So tumepata confirmation kwamba kusafishwa, kutakaswa ni kwa njia ya imani. So anasema kwamba namba 8 anarudi kuongea na wale Gnostic. Hii inaelekea wale Gnostic. Inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, maanake anazungumza na wale waliokuwa wanasema hawana dhambi lakini hawakubaliani na Mungu katika incarnation, hawakubaliani na Mungu katika mwili. Walikuwa wanasema hawana dhambi. So anawaambia kwamba maanake tukisema, maanake mkisema kwamba hamuna dhambi, twajitanganya wenyewe wala kweli haimo ndani mwetu. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajitanganya wenyewe wala kweli haimo kwetu. Anasema haimo mwetu. Kweli haimo mwetu. So alikuwa si maana kuna tofauti ya muamini na asiye muamini. Asiye muamini alafu anasema hana dhambi, anakuwa anatanganya. Yeye ana dhambi kwa sababu hachaamini. Kuna watu ambao wanasema hawana dhambi kwa sababu wanajiona kwa njia ya matendo, wanajaribu kutumisha matendo mema, lakini hawajawahi amini katika kazi timilifu ndani ya Kristo. Hawajawahi amini katika kufa, kusikwa na kufuka kwa Kristo. Maanake wanaposema hawana dhambi na hawajaamini katika kufa na kusikwa na kufuka kwa Kristo, maanake wanakuwa wanafanya nini? Wanatanganya. Wanasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajitanganya wenyewe wala kweli haimo mwetu. Maanake dhambi yako unaposema sina dhambi ni kwa sababu ninaamini katika kufa kwa Kristo, ninaamini katika kufuka kwake. So huwezi sema huna dhambi na uamini katika matukio haya. Huwezi amini hauna dhambi na hujawahi muamini Kristo. Huwezi sema huna dhambi na wakati hujamwamini Kristo, wapendwa. So anaposema tukisema kwamba hatuna dhambi twajitanganya wenyewe wala kweli haimo mwetu, hakuwa anasema waamini, hakuwa anazungumza, ili haikuwa inawaelekea waamini. Waamini hawana dhambi kwa sababu ya imani yao kwa Kristo, wamesafishwa, wametakaswa. Nilipoanza nimesoma vipengele ambavyo vinasema kwamba kwa kuamini tunapata ondoleo la dhambi. Maanake hawa hawakuwa wanaamini, lakini walikuwa wanasema hawana dhambi, lakini hawaamini katika Kristo. Hawaamini kwamba Kristo ni, hawaamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hawakuwa wanaamini. So kwa sababu hawaamini, hawajapata ondoleo la dhambi. Hao ndio wanaambiwa. Watu unakuta makanisani, katika madhehebu, watu wanasimama na hiki kipengele, alafu wanasema tukisema hatuna dhambi tunajitanganya wenyewe mpaka tutubu dhambi. Sasa mimi nakuuliza, hiyo dhambi unayetubu kila Jumapili, hiyo dhambi unayetubu kila jioni unaitoa wapi? Dhambi yetu haikuhukumiwa katika matendo. Dhambi yetu ilihukumiwa kwa njia ya asili, ilikuwa ni asili. Asili yetu ndio iliyokuwa dhambi. Hiyo dhambi ilipoondoka, tumepokea asili mpya, tumepokea asili ya Mungu. John chapter 1 4:17 nasema kama alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Dhambi haiondolewi kwa njia ya matendo. Hatutazami dhambi kwa njia ya matendo. Mwingine akaimba ati utajuaje kama nimeokoka? Tazama matendo. Sio kweli. Tunatazama katika roho, tunatazama kwa jinsi ya roho, tunatazama kwa jinsi ya asili, sio kwa jinsi ya mwili, si kwa jinsi ya matendo. Usione mtu ni msharati ukamhukumu kasema kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hapana, mtazame katika jinsi ya mwili, katika jinsi ya roho, mtazame katika asili. Paulo anasema kwa sasa hatumjui mtu.
Awaye yote kwa jinsi ya mwili, bali tunamtazama kwa jinsi ya roho. Tazama waamini, mwamini anafaa jitazame kwa jinsi ya roho. Mwamini anafaa jitazame katika Kristo. Mwamini anafaa jitazame kwa kazi ambayo Kristo amefanya. Usijitazame kwa utu wa kale, maana watu wanasimama makanisani wanashuhudia utu wa kale uliokufa. Unasikia nilikuwa mwenye dhambi, anasema mimi ni mwenye dhambi kwa sababu ya utu wa kale. Anajiona mambo aliyofanya pale awali, lakini unafaa ujue leo kwamba utu wa kale ulikufa, utu wa zamani, utu wa dhambi uliokuwa umepepa dhambi, utu uliokuwa unaitwa dhambi, uliokuwa unaitwa kisa, huo utu ulikufa ulipomwamini Kristo, ukafufuliwa upya, ukafufuliwa mtu mpya, ukafufuliwa roho, ukafufuliwa kiumbe kipya. Sasa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yameisha. Unaposimama na kushuhudia utu wako wa kale, nataka kukwambia wafu hawana lolote katika walio hai. Sisi ni walio hai. Kama unaamini wewe ni uliye hai, wewe si kisa tena, wewe si mfu, wewe ni mtu ambaye unaishi katika Kristo. Tulikufa katika Kristo, tukafufuka tuwe hai, mali ya Kristo. Tumefufuliwa tukiwa hai. Sisi si mali yetu wenyewe, bali ni mali ya Kristo. Haleluya. So anaposema tukisema kwamba hatuna dhambi, maanake si mwamini. Mwamini hana dhambi. Alipoamini alipata ondoleo. Dhambi kani? Dhambi ni kutokuamini. Mambo mengine ambaye ni matendo ya kawaida, haya yanapatilishwa katika kuendelea. Nia yako inafanywa upya moja kwa moja, siku baada ya nyingine. Hatimaye unaendelea kujifunza siku baada ya nyingine, na unapokaa katika fundisho sahihi linalofunua asili yako, ndio utajikuta kwamba asili yako sasa umeanza kutenda sawa na asili yako. Usijipime katika matendo, usijipime katika utu wa kale, jipime katika Kristo, jitazame katika Kristo, jione katika Mungu. Haleluya. Mungu anasemaje? Kubaliana na kile Mungu anasema wewe ulivyo. Anasema wewe ni mtakatifu, hauna mawaa, hauna hila. Kubaliana na hicho. Wacha kuangalia leo nimeipa ukaona mimi ni mchafu, mimi nimenajisika, Mungu ana hasira na mimi, mimi ni mwenye dhambi. Oh, haki yako haiondolewi kwa vitendo. Haki yako haukuipata kwa vitendo, bali umeipata kwa imani. Maanake hakuna kitendo chochote, hakuna tendo lolote ambalo linaweza likaondoa haki yako. Hakuna tendo lolote linaloweza kubadilisha asili yako. Haimaanishi, wacha niseme kwamba mtoto anapokuwa mwizi haipatilishi kuwa baba, haipatilishi asili ya baba, asili katika baba yake. Haipatilishi asili kwa baba yake, anakuwa ni wa baba yake katika DNA. Haleluya. So si kwa matendo inafanya mtu anakuwa si wa fulani, ni kwa njia ya imani, ni kwa njia ya patiliko la asili. So sisi tumepatilishwa, sisi si ukoo wa Adamu tena, sisi ni ukoo pamoja na Kristo, ndani ya Mungu ama ndani ya Kristo. Haleluya. Sasa nafikiria hiyo imeeleweka vizuri. Nataka niende kwa mstari ufuatayo. Somo namba 8. Usisome hai vitu alafu naanza kusema tukisema tuna dhambi tunajitanganya, tubuni tubuni, nyinyi ni wenye dhambi hamfai, utakuwa unatanganya. Muamini hana dhambi, muamini amepata ondoleo la dhambi. Mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu ya imani kwa Kristo sina dhambi, sina deni lolote la dhambi, nimetakaswa, nimesamehewa milele, nimekombolewa milele. Mimi ni mtakatifu, nimeoshwa, nimesafishwa, sina mawaa, sina hila. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni nyumba yake, mimi ni uzao mteule, mimi ni kuhani, mimi ni mfalme katika Kristo Yesu. Haleluya. Namba 9. Tukisiungama dhambi zetu, maanake bado anapozungumza, bado anazungumza na wale Gnostic. Anaposema tukiungama dhambi zetu, maanake waamini, wafanye patiliko, wafanye wafikiri sawa sawa, wafanye toba. Toba manake wapatili namna wanavyofikiri. Maana wanafikiri vibaya kwamba Mungu hakufanyika mwili, ndio sababu wanaamini vibaya. Wafikiri vizuri kwamba Mungu alikuja katika mwili, Mungu alikuweko katika mwili. Tukisiungama dhambi zetu, maanake anaambia Gnostic, haambii waamini. Waamini hawana dhambi za kuungama, waamini hawana dhambi za kutajataja, waamini wameondolewa dhambi milele. Dhambi, anasema nitakusomea kipengele kimoja kwa ajili ya waamini. Wacha tu nikusomee kipengele kimoja katika Hebrews kwanza ambacho kinazungumzia muamini. Ambacho kinazungumzia muamini. Hebrews, Waebrania 10:16. Wacha nianze 14.
Hebrews chapter 10:14 inasema hivi, Hebrews chapter 10:14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Maana kwa toleo moja la Yesu Kristo kupitia damu yake tumekamilishwa mara moja. Wokovu ni mara moja. Tumetakaswa mara moja. Anasema maana kwa toleo moja, maanake toleo kani? Toleo sadaka, Yesu kutolewa kama sadaka kwa ajili ya dhambi zetu. Moja, amewakamilisha hata milele. Maana tumekamilishwa hata milele sisi tunaotakaswa, wanaotakaswa, maana tumetakaswa ndani yake milele. Hatutakaswi kila siku. Dhabihu hii imetutakaza milele, tumesamehewa milele. Anasema na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni akano, hili ni akano, baada ya kusema hili ni akano nitakalo akana nao baada ya siku zile. Maanake amenukuu katika kitabu cha Zaburi, amenukuu kutoka kwa Tauti, si kwa Tauti, amenukuu kutoka kwa Yeremia 33. Anasema baada ya siku zile anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Amenukuu kwa Yeremia, na katika nia zao nitasiandika, ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitakumbuka. Maanake Yeremia alizungumza wakati huu. Yeremia alitoa unabii wakati wa kufufuka kwa Kristo. Alikuwa anatoa unabii wakati Kristo atakuwa amefufuka, kwamba baada ya Kristo amefufuka, anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sasa kama yeye akumbuki uasi wako, akumbuki dhambi zako, akumbuki makosa yako, wewe ni nani unachikumbusha? Wewe ni nani unamkumbusha makosa unapokosea? Kwa nini unamkumbusha? Yeye anasema hata unapokosea hakumbuki uasi wako. Anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Maanake dhambi yetu imeondolewa milele. Si kwamba unakosea leo unarudi kwa msalaba ili dhambi iondolewe. Yesu alishaondoka msalabani. Yesu alishaondolewa, alishafufuka. Yeye ameshafufuka. Maanake tunaamini kwa kila alichokifanya msalabani miaka 2000 iliyopita. Tunaamini tu kwa kila alichokifanya. Tunapoamini kwa kila alichokifanya, maanake tunakuwa ni wasafi, tunakuwa tumesafishwa, tumetakaswa, tumekombolewa, tunakuwa hatuna dhambi milele. So anasema nini katika 1 John chapter 1 number 9? Tukisiungama dhambi zetu, maanake anazungumza na waliokuwa wanakataa kuamini. Unaweza tembea na watu lakini hawaamini Yesu. Unaweza tembea na watu lakini hawaamini Injili. Unaweza tembea na watu miaka mingi lakini hawajawahi amini Injili unayohubiri, ama hawajawahi amini kweli ya Kristo. Wanaamini vitu tofauti, wanaamini mambo yao, wanaamini doctrines ambazo hazina wokovu ndani mwake. So manake hao walikuwa miongoni mwa waamini, lakini walikuwa wanapinga wokovu ulioletwa na Kristo, wokovu ambao Mungu ameufanya katika Kristo Yesu. So anaposema, manake anawaambia kwamba wakiungama dhambi zao, Mungu ni mwaminifu. Anasema tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Maanake kuungama, maanake unapofanya patiliko la dhambi, patiliko la fikra, unapoamini katika Mungu incarnation, utapata ondoleo la dhambi na kusafishwa na udhalimu wote. Maanake unasafishwa kwa imani. Kule tumetoka, nimekukonfirmia katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 15:9, Matendo ya Mitume 26:18. Tunasafishwa, tunatakaswa kwa njia ya imani. So anasema kwamba yeye ni mwaminifu, ni mwenye haki, atuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. So maanake muamini amesafishwa, yeye asiyeamini bado hajasafishwa. Dhambi ya ulimwengu imeondolewa kwa imani. So unapoamini katika kitendo cha Yesu kuondoa dhambi ulimwenguni, wewe unakuwa umeondolewa dhambi yako. Lakini dhambi iko ulimwenguni kwa sababu kwa wale ambao hawachaamini, hao ni wenye dhambi kwa kutokuamini kwao. Lakini wewe uliyemwamini kwamba Kristo aliondoa dhambi kwako imeondolewa. So dhambi imeondolewa kwa imani, si kwa matendo ya mwili au matendo ya sheria. Namba 10, tukisema kwamba hatutendi dhambi, maanake anawaambia wale ambao walikuwa hawaamini, maanake walikuwa wanasema hawana dhambi. So anawaambia, maanake mkisema kwamba hamuna dhambi, ni hamtendi dhambi, mwafanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwenu.
Alimo mwetu. Maanake kwamba maandiko yanasema neno, nilikusomea John chapter 14:23 kwamba tunapoliamini hili neno la Yesu Kristo, Yesu anakaa ndani mwetu, Baba anafanya makao na Mwana ndani mwetu, tunakuwa tu umoja, tunakuwa wamoja. Maanake sisi waamini, Kristo anakaa kwetu. Haleluya. Kristo anakaa kwetu. Kristo yuko ndani mwetu. Kristo yuko ndani mwetu. Kristo yuko ndani mwetu. Kristo anakaa kwetu. Maanake ametuondolea dhambi. So tukisema kwamba hatutendi dhambi, twafanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kristo amekubariki sana. So alizungumza katika haya maandiko, alizungumza na waamini na vile vile akazungumza na wale ambao hawakuwa waamini. Waamini hawana dhambi, wale ambao waamini wanaenenda gizani. Anasema tukisema kwamba hatutendi dhambi, maanake kama wewe hauamini na unasema unajipima kwa matendo kwamba hautendi dhambi, utakuwa wewe ni muongo. Utakuwa unamfanya Yesu aliyesulubiwa msalabani, unamfanya Yesu aliyekufa na kuzikwa na kufufuka kwamba ni muongo. Unafaa uamini katika Kristo, amini katika Kristo. Dhambi yako itaondolewa tu katika Kristo, si katika matendo. Unaona kuna watu wanajipima katika matendo alafu wanasema hawana dhambi. Huo ni uongo mtupu. So muamini hana dhambi. Acha turejelee Ephesians chapter 5, Ephesians chapter 5 8, Ephesians chapter 5, Ephesians chapter 5 8. Waefeso 5:8. Ephesians chapter 5 8 inasemaje? Ephesians chapter 5 8 to 9 inasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Maanake mtu yote ambaye hachaamini, zamani kabla hujaamini ulikuwa giza. Maanake mtu yote ambaye hachaamini ni giza. Bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. Maanake baada ya kuwa umeamini wewe unakuwa ni nuru katika Bwana. Unakuwa ni nuru katika Bwana. So anasema enendeni kama watoto wa nuru. Maanake tunaenenda kama watoto wa nuru. Wale ambao Musa Yohana anaandikia, kulikuwa na waamini na wengine hawako wanaamini, walikuwa wanapinga Mungu katika mwili, maanake walikuwa wanaenenda katika giza kwa namna ya kutokuamini. So anasema kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Kuna tunda la nuru. Maanake tunapokuwa katika nuru tunazaa matunda ya nuru katika wema wote na haki na kweli. Tunakuwa tunasaa, tunaonyesha. Maanake sisi wana wa nuru tunafaa tuonyeshe matunda ya nuru. Nuru ni wema na haki. Nuru ni wema na haki na kweli. Unaona, haki tunapata kama zawadi. Haki tumepata kwa kuamini. Haki ni kipawa. Kipawa ni zawadi, maanake ni zawadi tumepata katika kuamini. Tulipoamini ndani ya Kristo tukahesabiwa haki bure pasipo matendo ya sheria. Pia usome katika kitabu cha Warumi 4 kuanzia 1 mpaka 7 pale utaona Mungu anawahesabia watu haki kwa njia ya imani, si kwa matendo. Ibrahimu angekuwa alihesabiwa haki kwa njia ya matendo, maandiko inasema analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Lakini Ibrahimu amepata imani yake, amepata haki yake kwa njia ya imani. Alihubiriwa habari njema kama wewe unavyohubiriwa hivi, akaamini. Yeye aliamini katika ahadi ambaye ni Roho Mtakatifu na akahesabiwa haki. So kwa kweli ni Kristo. Maandiko inasema tunda la nuru ni haki, kweli. Kweli manake ni Kristo. Ukisoma John chapter 14:6 tunapata kweli ni Kristo. Alafu wema, Roman chapter 2:4. Wema, tuone wema pale. Roman chapter 2:4. Warumi 2:4 inasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kufuta upate kutubu. Wema wa Mungu. And so tunda la nuru ni wema. Maanake tunapo wahubiria watu hatuendi kwa hukumu, tunaonyesha tunda la nuru, wema. Wema maanake upendo wa Mungu unafanya kazi. Watu wanahukumu watu, wanaenda katika maeneo ya makuruseti, maopenea, wanaenda katika mitandao, wanasema toka katika dhambi, usipotubu, usipoacha dhambi, usipoacha matendo maovu, wewe utaenda motoni. Hiyo si injili ya Kristo, injili ya Kristo tunahubiri katika ondoleo, tunahubiri kwa ondoleo la dhambi. Tunaambia watu kwamba kuamini katika ondoleo, waamini katika kufa na kusikwa na kufuka kwa Kristo wapate ondoleo. Hatuonyeshi watu matendo mabaya, hatuonyeshi watu njia zao mbaya, hatufunui njia zao. Maana watu wanaona unapofunua dhambi ya mtu ndio unahubiri kweli. Hiyo si kweli na sio injili ya Kristo, ni sarakasi, ni mbwembwe za wanadamu. Hiyo ni kwanza ni kiburi, ni kutaka kujionyesha kwamba wewe ati unajua. Unapoonyesha dhambi za mtu na kumwambia ni mwenye dhambi, astahili, afai, atoke kwenye dhambi, aache dhambi zake, kwa sababu asipofanya hivyo atenda jehanamu. Maanake una kiburi, unataka kujifanya kwamba unahubiri, unataka kujifanya kwamba wewe unajua dhambi ni nini. Huo ni uongo, kwa sababu dhambi unaita dhambi, unaita matendo kuwa ni dhambi ambayo inapeleka watu jehanamu. Sio kweli kabisa. Watu wanafaa uhubiriwe ondoleo la dhambi, ya kwamba angalia vile ambavyo nani anafundisha. Angalia Yohana Mbatizaji alifundisha kwamba tazameni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, mwangalieni yeye. Maanake utakapoamini kwamba aliichukua dhambi yangu, inakuwa ni hivyo dhambi yako kani. Maanake kwa sababu ya kutokuamini kwako, usipoamini katika kuondolewa dhambi, unakuwa ni mwenye dhambi. Unapotubu ukisema kwamba wewe ni mwenye dhambi, ustahili ufai, unadhihirisha kwamba wewe bado hujaamini, unadhihirisha wewe ni mwenye haki. Mshahara wa dhambi ni mauti, unaelekea babaya. Ningekusia kwamba amini kwamba dhambi imeondolewa.